Yes, Tanzania mambo vipi? Mimi naitwa Mr. Ndemi hapa thejinnaz kutoka thejinnaz platform. Karibu tena kwenye Business Battle, battle fulani la uhakika. Na leo tutapiga story na Madam Sofia aweze kutuambia wazo ambalo amelianzisha la kuzalisha unga wa nyanya lilitoka wapi na amelenga kuja kutatua nini hasa kwa mama. Kaa hapo hapo usikilize, lakini pia utajifunza namna ya kuandaa huu unga wa nyanya. Unajua ni fursa siku zote hapa ni sehemu ambayo lazima uokote. Hapa hatuokoti pesa, lakini tunaokota madini ambayo yanaweza yakaenda kututengenezea mapesa mengi sana. So kaa hapo hapo, hivi punde utamsikia Madam Sofia.
Halo.
Habari?
Safi, habari ya asubuhi.
Aise, salama kabisa. Karibu sana. Uko live kupitia hapa thejinnaz platform.
Ndiyo.
Madam Sofia, tuko na watu hapa walitaka kujua, waliona posters moja ya bidhaa yako ya unga wa nyanya.
Abe. Ndiyo. Ndiyo.
Hivi wazo la kutengeneza unga wa nyanya lilitokana na kitu gani?
Asante. Wazo la kutengeneza unga wa nyanya niliwaza baada ya kuona sokoni nyanya zinapotea, zinaharibika, zinaoza. Ndio nikapata wazo la kutengeneza huo unga wa nyanya kwa sababu unakaa muda mrefu.
Okay. Una faida gani hasa?
Faida iliyopo kwamba ni rahisi kupikia kwenye chakula, siweki kemikali yoyote, na pia inakaa muda mrefu zaidi ya mwaka mzima.
Ndio. Kwa hiyo hapo unaweza ukawa msaada kwa wamama wengi sana ambao wanajihusisha na mambo ya kupika pika.
Ndiyo.
Na umewalenga zaidi watu gani? Watu wa mahoteli au watu wa chini kabisa au watu gani?
Nimewalenga kuanzia watu wa chini, mama ntilie, hotelini na hata majumbani pia.
Okay. Wote wanaweza kutumia bidhaa yako.
Ndiyo.
Na hivi kwa faida ya wengi unaweza ukatupitisha tu kwenye pointi moja hadi pointi nyingine namna ya utengenezaji wa huu unga wa nyanya.
Okay, asante. Mimi nyanya nanunua kutoka kwa mkulima. Nikishanunua kutoka kwa mkulima, napeleka kiwandani. Tuna kiwanda hapa Mbeya, kinaitwa Mbeya Food Park. Ni kiwanda kinachosindika mboga mboga na matunda. Ndiyo, kwa hiyo napeleka pale, naziosha. Nikishaosha nakata vidogo vidogo, slice ndogo ndogo kama zile za kachumbari. Napeleka hapo, nakuwa hapo kiwandani wana solar dryer.
Okay, zinakaushwa.
Zinakaushwa.
Ndio.
Zikisha kaushwa zinachukua kama wiki hivi, kutokana na hali ya hewa ya Mbeya, joto sio muda mwingi, inachukua wiki moja.
Okay.
Baada ya kukaushwa naisaga, na nikishasaga inakuwa unga na ninapaki kwenye package ya gramu 50 na gramu 100.
Yes, leo tuko na mdau kutoka Mbeya, Madam Sofia, lakini nilikuwa na jambo nataka niwaambie kwamba wakazi wa Mbeya na viunga vyake vyote, nilikuwa na taarifa njema leo kutokea Wabike Phone Accessories kwa wale wote ambao wana maduka ya vifaa vya simu na walikuwa wanahitaji mzigo wa bidhaa mbalimbali, chargers, protector, vitu vingi vinavyohusiana na simu. Ningependa uchukue namba hii, then wape oda yako, waambie mimi nahitaji mzigo, niko Mbeya bana. Watakuhudumia kwa uaminifu mkubwa na utapata bei ambazo ni rafiki sana. Bei zisizoumiza ndio bei zao siku zote. Namba yao ya simu ni 0714 12 10 02. Unaweza ukapiga au ukawatumia ujumbe WhatsApp, wote watakupokea kwa mikono miwili. Tuendelee na Madam Sofia. Okay. Na hiyo gramu 50 unaiuza kwa bei gani?
Gramu 50 ninauza kwa bei ya shilingi 3,500, bei ya rejareja, na bei ya jumla ni shilingi 3,000.
Ndio. Okay. Na mtu akichukua hiyo gramu 3500 anaweza akaitumia kwa muda gani?
Ndio.
Labda kwa matumizi tu ya kawaida ya kifamilia.
Matumizi ya kawaida ya kifamilia anaweza akatumia kwa siku 5, kwa sababu kwenye mboga tunatumia kijiko kimoja tu kinafanya mchuzi unakuwa mzito.
Okay. Na inakuwa kama nyanya hizi za kawaida tunazounga huku mtaani.
Ndiyo.
Okay. Na hivi ukitaka kuingiza kabisa sokoni, najua bado haujaizindua kabisa. Siku ukitaka kuingiza sokoni, utatumia kampeni gani ili wamama waweze kuelewa kwamba hichi kitu kinazalishwa na mama na ni bora zaidi jikoni?
Ndiyo. Nitakachokiingiza
Ambao anaweza akawa amekaa labda hana shughuli ya kufanya, lakini wamama kama nyie mnajishughulisha na vitu kama hivi, yani unanunua nyanya unapeleka kiwandani.
Ndio.
Angependa kujua gharama za mpaka unaizalisha hiyo inakuwa bidhaa kabisa huwa ni bei gani?
Kwa kutokana na nyanya zetu, kwa sababu nyanya ina maji mengi, kwa hiyo ukikausha inanywea sana, maximum inaweza ikafanya minimum ikawa 50,000, maximum 100,000.
Okay, kwa mpaka package inakamilika hapo unakuwa yani ni nyanya kiwango gani?
Ndio.
Mbona unakuwa unatengeneza bidhaa ngapi yani kwa 100,000? Naona kama mtaji ni mdogo sana.
Naweza, ndio, kwa kuanzia kwa wamama ambao wako majumbani.
Ah, okay.
Ndio.
Kwa hiyo mtu akiwa na 100,000 anaweza kutengeneza bidhaa kama hiyo.
Anaweza akatengeneza. Hiyo nimesemea tu kwa maisha tu ya kawaida kwa kuanzia.
Ah, ni kweli, ni kweli kabisa. Na imani kabisa kwa mtiririko huu watakuwa wanasikiliza na wenye kutaka kuanzisha kitu kama hicho wataanzisha. Hauogopi wingi wa watu unaweza ukakupelekea labda wewe kukosa soko?
Hapana, kwa sababu kuna kipindi nyanya zinapungua, yani zinakuwa adimu na bei zinakuwa juu.
Ndio. Ah, okay.
Ya, kwa hiyo kwa kipindi hicho mimi sasa ndo nitakuwa na hizo nyanya ya unga.
Ah, okay. Kwa hiyo sasa hivi watu wanakuwa hawawezi kuona thamani yake kwa sababu nyanya labda zinaweza zikawa nyingi. Zikiadimika kidogo, wewe bidhaa yako nadhani itakuwa ndio muda wake sasa wa watu kuweza kuionja na kujua thamani yake.
Ndio.
Ah, okay. Tukitoka nje kidogo ya mada, na imani unajua huu ni mwezi wa wapendanao.
Ndio.
Hivi mahusiano yana mchango gani kwenye hatua zako za mafanikio?
Kabisa. Mahusiano, sijui hata nisemeje, lakini bado sina support.
Bado kwenye mahusiano.
Japo nina katoto, japo nina mtoto mmoja mdogo, lakini nampambania mimi kama mama, na pia nawashauri wa mama wasikate tamaa, kwa sababu mtoto ni wa mama siku zote.
Nice. Ya, ni kweli yamekukuta kama yale tunayoyasikia kwenye mitandao ya kijamii ya Dr. Mwaka kwamba sisomeshi watoto au sihudumii watoto.
Pambana, wakina mama tunaweza, fursa ziko nyingi.
Ah, kabisa kabisa. Mimi mwenyewe
Na tofauti na nyanya pia, na ningewashauri pia kuna maembe wanaweza wakakausha, kuna machungwa wanakausha, yani vitu kama hivyo, kwa sababu hicho kiwanda chetu cha Mbeya kinakaribisha kila mtu mikoa yoyote ile.
na gharama za yani wao kukutengenezea pale sio kubwa sana.
Hapana, kwa sababu mimi mara ya mwisho nilikuwa nataka nifanye sampling, tulikuwa na mafunzo fulani, nilipeleka kama kilo 4 hivi, walinichaji shilingi 2,000 kukausha kabisa, shilingi 2,000.
Mm. Ah, okay. Kabisa.
Na maana ikishakauka sinanywea, na ikisha nywea ina maana hata kilo haifiki, na kilo wanakausha shilingi 400 kwa kilo.
Ya, ni kweli, ni kweli. Nice, hicho kiwanda ni kizuri sana. Kiukweli Tanzania tunaenda sehemu nzuri. Japo tunaenda taratibu, lakini vitu kama hivi watu wanatakiwa waamke, wawe na wajue zaidi, kwa sababu ni kitu ambacho kinaweza kusaidia.
Ndio
Madhao mengi sana yanaharibika.
kabisa kabisa,
Kwa mbinu hizi za kukausha inaweza ikawa suluhisho zuri sana.
yanaharibika. Ndio,
Hivi tukikupa dakika 5 utuelezee kuhusiana na historia fupi ya maisha yako kwenye biashara, utatuambia kitu gani?
ndio. Okay, nashukuru sana. Kwanza biashara yangu tayari nashukuru Mungu nimeshaisajili, naitwa kama Sofiela Enterprises.
Hongera, hongera sana kwa hilo.
Na mimi elimu yangu sio kubwa. Asante, elimu yangu sio kubwa, ni kidato, ni sekondari. Na katika swala la biashara nimepambana sana, nimeuza dagaa, nimeuza, nashukuru Mungu sasa hivi na kashamba kadogo ka strawberry, ndio maana pia nina jina la Queen of Strawberry.
Ya, ni kweli, ni kweli. Ndio niliokufahamia ya.
Yeah. Kwa hiyo najaribu kufanya biashara tofauti tofauti au ujasiriamali tofauti tofauti ili nisionekane mzigo wa familia au nisionekane mzigo pia kwa mzazi, kwa sababu naishi na mama yangu hapa nyumbani.
Ya, ni kweli.
Kwa hiyo ndo safari hiyo, na bado naendelea kupambana. Nategemea pia niweze kupata TBS kwa ajili ya bidhaa hiyo ya nyanya, kwa sababu naamini miaka ya mbeleni au siku zijazo natamani niwe na soko kubwa sana, sio tu Mbeya, hata mikoani, hata nje ya nchi.
Mm. Ya, ya, ni kweli, kwa sababu ukishaanza hizo taratibu za kisheria ni jambo zuri sana ukisajili jina, baadaye TBS, baadaye huku.
Ndiyo.
Kwa hiyo ni rahisi sana bidhaa yako kuweza kusambaa, na ukiwa na kuweza kufanya promotion mbalimbali, na imani kabisa bidhaa itaenda vizuri kabisa. Aise, chochote cha mwisho basi cha kutuambia kwa mwaka huu 2025 kupitia
Wapambane. Muda mimi nawakaribisha muda wowote, saa yoyote, waniulize swali lolote katika ujasiriamali.
Jana
Ninachokijua nitashare na wao.
I say hiyo ni upendo mkubwa sana, yani ni upendo mkubwa sana. Lakini wababa utupendi.
Wababa nawapenda sana sana. Ninachowahusia wababa, mjaribu kutusapoti, mjitahidi kutusapoti wamama.
Basi hilo nadhani litakuwa limefika kwa wababa wote ambao watakuwa wanatusikiliza.
Ndio.
Basi ututajie namba yako ya simu kwa wale ambao watakuwa wanahitaji ushauri wa kijasiriamali, wataweza kukupigia moja kwa moja ili waweze kuchota madini, kwa sababu sio mchoyo wa madini.
Ni kweli nawakaribisha sana, narudia tena sana sana sana. Hata wakitaka kujua kiwanda kiko wapi nitawaelekeza. Kwa faida ya wengine ni kwamba kipo Mbeya, kata ya Iyela, airport ya zamani.
Ndio. Ndio. Safi. Mimi mwenyewe nimetamani, sababu mi pia ni mjasiriamali, natamani siku moja nifike huko Mbeya ili tuweze kuongea mengi na niweze kufika kwenye hicho kiwanda pia na tuone jinsi wanavyofanya kazi.
Karibu sana, karibu sana sana sana.
Asante. Unaweza kutuachia namba zako za simu kama hautojali?
0711921139.
I say asante sana. Na imani kabisa watu watakucheck ili uweze kuendelea kuwapa mawili matatu kuhusiana na ujasiriamali. Lakini pia ni waahidi wa watu wanaotufuatilia na kutusikiliza, tutakuleta tena uweze kutuelezea jinsi zao la strawberry linavyoweza kumnufaisha mtu na kupata faida nyingi kwenye zao hilo la strawberry.
Asante sana, nashukuru, nawakaribisha muda wowote.
Asante sana, tukutakie siku njema.
Asante na kwako pia, kazi njema, wasalimie timu nzima.
Asante sana. Yes, na imani mmeweza kumsikiliza Madam Sofia. Nimefurahi kwanza kuweza kuongea na mama. Imekuwa ni mara chache sana kumpata mtu ambaye anaweza kushare kama hivi na ameacha namba yake ya simu kwa wale ambao watakuwa na uhitaji wa kujua namna ambavyo haya matunda ambayo yamekuwa yanapotea, yanaharibika kama nyanya, maembe, sijui nini. Unaweza ukamcheki ili aweze kukushauri namna ambavyo wao wanafanya na yanakuwa yanakaa kwa muda mrefu. So mimi naitwa Mr. Ndeme hapa Thejinnaz kutoka thejinnaz platform. Kama huja subscribe account yetu ya YouTube, ningependa ufanye hivyo. So Madam Sofia tutamleta tena sababu ana vitu vingi sana vya kutufundisha kupitia hapa thejinnaz platform. Lakini pia siku ukikutana na bidhaa yake ya nyanya, unga wa nyanya, ningependa kabisa uichangamkie, umuunge mkono kwa sababu ni mama anapambana ili kuhakikisha kwamba anafika sehemu,